Yetu ya kwanza ni kwamba polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mkasa wa moto uliotokea hapo jana katika shule ya Ofafa Jericho hapa jijini Nairobi. Na ni taarifa ambayo imeendelea kupiga kuweza samahani, ni taarifa ambayo imeweza kuandaliwa na mwanahabari wetu Waris Kimathi.
Inasemekana wanafunzi hao waliumizwa walipovuta hewa chafu aina ya kaboni walipokuwa wanajaribu kuyaokoa mali yao kutoka kwa bweni ambalo tayari lilikuwa limeshika moto. Moto huo ambao uliripotiwa katika kituo cha polisi cha Jogoo ulitokea kati ya saa 2 na saa 2:30 usiku wa kuamkia leo. Mwalimu mkuu Peter Auma alisema kuwa huenda jamii inayoishi karibu na shule hiyo ilihusika na kuanzisha moto huo, kwani mwanafunzi ambaye anashukiwa kuanzisha moto huo aliingia katika bweni lililoungua wakati wanafunzi wenzake wakiendelea na masomo yao ya jioni. Usimamizi wa hospitali ya Metropolitan mtaani Buruburu, ambapo wanafunzi waliojeruhiwa katika moto huo walikimbizwa, ulisema kuwa waathiriwa hawako katika hatari kubwa na itachukua siku chache tu za matibabu kabla hawajakubaliwa kurejea darasani. Kikosi cha maafisa wa polisi kilianzisha uchunguzi katika eneo la moto huo hapo jana baada ya ushahidi kutokea ulioashiria kuwa huenda moto huo ulianzishwa na mwanafunzi. Makachero zaidi wamefika katika eneo la mkasa hii leo na wanaendelea kuchunguza kilichotendeka, ijapokuwa duru zinaarifu kuwa mwanafunzi alianzisha moto huo alimimina mafuta ya petroli katika bweni hilo kabla ya kulitia moto na kuliacha liungue. Kisa hicho cha moto shuleni Ofafa Jericho ni cha nne kutokea nchini kwa muda wa chini ya miezi 3 iliyopita. Kisa kingine kilitokea Julai 27, siku chache tu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu. Visa vingine vilitokea tarehe 10 Agosti na tarehe 25 Agosti mtawalia. Kisa kingine cha hivi karibuni kilitokea katika shule ya Sigalame katika kaunti ya Busia, ambapo bweni nzima liliungua katika moto wa usiku. Visa vya moto shuleni vimekuwa vikitokea mara nyingi, haswa misimu ya mitihani ya kitaifa inapokaribia. Katika mwaka wa 2016 pekee, visa 100 vya moto shuleni viliripotiwa. Visa vingi vya moto shuleni vimeanzishwa na wanafunzi, mara nyingi vikihusishwa na wanafunzi kutokuwa tayari kukalia mitihani ya kitaifa au kutoridhika na hali ya huduma zinazotolewa shuleni. Mwaka wa 2017, uchunguzi wa kisa cha moto kilichoua wanafunzi 9 katika shule ya wasichana ya Moi jijini Nairobi ulibaini kuwa moto huo ulikuwa umewashwa na wanafunzi. Aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo Fred Matiang'i alisema kuwa moto huo haukuwa ajali bali uliwashwa na wanafunzi. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.